Bilionea GSM amlipa Mkude kibosi Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Ikiwa leo hii ni siku ya Jumatano ya Juni 28 mwaka 2023. Karibu katika Spotika Magazeti, sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kufahamu habari ambazo zimeripotiwa kwa ukubwa kabisa kwenye magazeti ya michezo nguli kabisa hapa nchini. Hapa ninazungumzia gazeti la michezo la Mwanaspoti, gazeti ambalo linatoka kila siku ya wiki kutokea kampuni ya Mwananchi. Lakini pia ninalo gazeti la michezo la Champion Jumatano, gazeti ambalo linatoka kila siku ya Jumatano, Jumatatu, Jumamosi na Ijumaa. Sasa bila kupoteza wakati ni kupitisha katika kile ambacho kimeandikwa kupitia magazeti hayo ya michezo, ambapo nikianza na gazeti la michezo la Mwanaspoti, habari kubwa ni kuhusiana na tetesi za usajili, ambapo habari inasema Yanga kumlipa kibosi Mkude Agosti 18, ambapo Yanga watacheza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa. Kiungo ama Mkude ni miongoni mwa viungo waandamizi ndani ya Simba wakicheza kwa kipindi cha misimu 13, ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi na kupandisha mashambulizi. Wambana kwenye mambo manne muhimu. Kocha mpya amtaka mwingine fasta. Hiyo ndio habari kubwa kabisa ambayo imeripotiwa katika gazeti la michezo la Mwanaspoti siku ya leo Jumatano. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na milioni 700 za mzuia kiungo Simba ni ule gumzo kwa mashabiki. Kaseja Diarra ni bora Tanzania. Akizungumza hayo Juma Kaseja, kipa ambaye amejizolea heshima kubwa kabisa katika soka la Tanzania mara baada ya kufanya vizuri akiwa na timu za Simba, lakini akiwa pia amewahi kupita ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye akisema Kaseja ndio Diarra ni bora Tanzania, kwa maana kwa maoni yake Djigui Diarra ni kipa bora Tanzania. Bayern, Man United acha wauane kwa Kane, Harry Kane, kama ambavyo unafahamu kwamba mshambuliaji huyo wa Tottenham Hotspur amesalia na mkataba wa mwaka mmoja tu ndani ya kikosi cha Spurs. Mtibwa tishio ligi ya vijana, hadithi kali za usiku wa mauaji. Habari zote hizo unaweza kuzipata kupitia gazeti lako la michezo la Mwanaspoti leo Jumatano. Pata nakala yako kusoma kwa undani zaidi. Nikihamia katika gazeti la michezo la Champion leo Jumatano, lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Simba mpya usipime, yatenga bajeti nzito, yaifunika ile ya Yanga, kushusha mashine za maana. Hiyo ndio habari kubwa kabisa ambayo imeripotiwa katika gazeti la michezo la Champion. Lakini ipo habari ya kuhusiana na usajili wa Mkude ikisema kigogo wa serikali aingilie dili la Mkude Yanga. Lakini ipo habari kubwa ikisema huyu Gamondi ni nabii mtupu, anza kwa kutembeza biti Yanga. Lakini Yanga waifuata Simba Tunisia. Kutoka majuu, West Ham waitoa mkuku Manchester City kuhusiana na dili la Declan Rice. Lakini pia Inter kuongeza mkwanja kwa Lukaku. Lakini jezi mpya za Manchester United zazua gumzo kama unavyofahamu zilitoka siku ya jana, zilitambulishwa rasmi. Naam, hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii unakosa mengi. Usisahau ama usiache kuendelea kukosa mengi. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.